Kazi ipo, Yanga ya kishua. Huko Jangwani sasa ni mwendo wa fedha tu, ndiyo wakati ukiendelea kufurahia mikwanja iliyokusanya msimu uliopita pamoja na kutoa mataji matatu. Neema imeendelea kuiangukia klabu ya Yanga baada ya jana kusaini dili tamu la shilingi bilioni 12 na kampuni ya SportPesa. Dili hilo jipya la miaka mitatu linazidi kuifanya Yanga iogelee kwenye fedha, na kama itakomaa tena kwenye michuano itakayoshiriki msimu ujao itazidi kukusanya mkwanja wa maana kutoka kwa wadhamini waliopo klabuni ikiwemo SportPesa na kampuni ya Azam Media. Mapema jana mchana, Yanga chini ya Rais Injinia Hersi Said ilisaini mkataba mpya na SportPesa baada ya ule wa awali wa miaka mitano kumalizika, huku dau likiwa limeongezeka maradufu. Katika mkataba wa kwanza ambao SportPesa pia iliingia na Simba, klabu ya Yanga ilivuna kiasi cha shilingi bilioni 5.2 kwa miaka mitano, lakini kitendo cha kuchukua mataji matatu msimu uliomalizika, yaani Ngao ya Jamii, Ligi Kuu Bara na Azam Sports Federation Cup, kimeipa mkwanja wa maana kutoka kwa wadhamini. Mataji mawili tu ya Ligi Kuu na Azam Sports Federation Cup, Yanga imekomboa shilingi bilioni 700 kama bonasi kutoka kwa wadhamini wao wa Ligi Kuu Azam Media waliotoa shilingi milioni 500 na NBC kutoa shilingi milioni 100 pamoja na SportPesa kuwakabidhi jana shilingi milioni 100. Ukija wenyewe Azam Sports Federation Cup, Yanga imelamba zawadi ya shilingi milioni 50 za ubingwa, huku kwenye dili za Azam Media la kurusha maudhui ilikomboa shilingi bilioni 2.2 na uhakika kupata bonus ya shilingi bilioni 4 kwa kuwa bingwa, kwani mkataba huu wa miaka 10 wenye thamani ya shilingi bilioni 41 unasema Yanga ikimaliza nafasi ya kwanza au ya pili basi itapata shilingi bilioni 44.4 kwa miaka 10, ikiwa na maana kila msimu ikimaliza ndani ya nafasi hiyo itabeba shilingi bilioni 4.4. Dili la SportPesa. Mkataba mpya wa SportPesa uliosainiwa jana wa miaka mitatu, Yanga itavuna kiasi cha shilingi bilioni 12.033, ikiwa na maana kila mwaka itakomba kitita cha shilingi bilioni 4.011. SportPesa itatoa bonasi kwa Yanga kama itabeba ubingwa wa ligi kuu kutoka shilingi milioni 100 hadi shilingi milioni 150. Pia kwenye michuano ya Azam Sports Federation Cup ikitinga fainali tu itakomba shilingi milioni 75, na kama itabeba kabisa taji itakuwa na uhakika kubeba shilingi milioni 112. Hii ina maana kama Yanga itatetea mataji hayo mawili kwa msimu ujao itakuwa na uhakika wa kuvuna fedha zaidi ukichanganya na zile za wadhamini wa ligi kuu NBC na Azam Media ambao wanadhamini pia kombe la Azam Sports Federation Cup, na kwa hesabu za haraka itakusanya jumla ya shilingi milioni 862 mbali na ile bonus yao kutoka Azam kwenye mkataba wa maudhui. Msikie Tarimba. Akizungumza katika hafla ya kusaini mkataba wa jana, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya SportPesa Tarimba Abbas alisema haikuwa kazi rahisi kwa pande hizo mbili kuingia mkataba huo kutokana na kupanda kwa thamani ya Yanga baada ya kuchukua mataji msimu uliopita. Na nukuu alichokizungumza: tulipoingia hapa Tanzania mara ya kwanza mwaka 2017 na kuingia udhamini na klabu kubwa za Simba na Yanga, mbali na kufanya biashara, tulijipambanua katika kuendeleza maendeleo ya soka, alisema Tarimba aliyewahi kuwa rais wa Yanga miaka ya mwanzoni mwa 2000, na kuongeza kwamba, naendelea kunukuu hapa alichokizungumza: wote tunafahamu mafanikio ya Yanga msimu uliopita, ilichukua mataji matatu pia ikiwa haijapoteza mchezo. Hivyo ugumu ulianzia hapo. Huwezi tena kuwapa fedha ambazo uliwapa miaka mitano iliyopita. Ulihitaji kuwa na ushawishi mkubwa, na maboresho ambayo tumeyafanya katika mkataba huu wa miaka mitatu, tuna uhakika Yanga inaenda kufanya makubwa misimu inayofuata, alisema Abbas Tarimba. Naye Injinia Hersi alisema udhamini huo unaenda kuwa na thamani kubwa kwa Yanga ikiwa pia wameridhika na huduma ambayo SportPesa imekuwa ikiwapa na kuamua kuendelea kuwa wadhamini wakuu. Striker wa mabao Yanga awatisha Simba.
Baada ya kuanza rasmi mazoezi ndani ya Yanga, striker mabao Lazarus Kambole amesema anafurahia maisha ya klabu hiyo huku akiwatisha wapinzani wao akiwemo Simba. Kambole ambaye ni ingizo jipya kwa Yanga kuelekea msimu ujao ameanza mazoezi na wenzake kambini Avic Town, Kigamboni jijini Dar es Salaam tangu Jumamosi iliyopita. Striker huyo amesema matumaini yake ni kuona anaipa mafanikio Yanga kama ambavyo timu hiyo imepata mafanikio msimu wa 2021-22. Akizungumza na Sport Extra, Kambole alisema anataka kuweka historia mpya kwa kuhakikisha anafanya vyema ndani ya timu hiyo, na nukuu alichokizungumza: mazoezi yanaendelea vizuri hapa kambini, na kama ambavyo unafahamu, mazoezi ya mwanzo ya kujiandaa na msimu mpya huwa ni magumu ya kujenga mwili kwa ajili ya kukabiliana na wapinzani. Kwangu mimi nafurahia kwa kuwa tayari nimejiwekea malengo yangu ya kuhakikisha msimu ujao unaanza vyema na kumaliza vyema.